Sasa Biblia chini na unga imeshuka.
Na ni nani amewahi weka Bible chini akaendelea mbele?
Wewe tuko na njaa hata siku hizi tumekonda.
Ndio.
Haya, hebu nisikilize.
Hebu angalia mambo.
Haya wananchi, hebu niwaulize hivi. So unataka kuambia mbunge wako akatae finance bill? Unaunga mkono hiyo bill ya kuumiza mwananchi ama unakataa?
Hakuna.
Mkono. Hakuna kitu kama hiyo.
Na wale watapitisha tutawaangusha wakirudi kwa debe.
Tutaangusha.
So mbunge wako akipitisha hiyo bill 2027 anaenda nje.
Hata tutaki 2027, tunataka by election kama watapitisha.
Sisi tunangojea August na hii maelewano yao yenye wanataka kupitisha, tunangojea August. Ruto atakuwa amekamilisha mwaka mzima kwa uongozi vile alikuwa anadai. So pledging mingi hatutaki, hatutaki hiyo, hatutaki. Wananchi hata Gikomba mnaona mko namna gani?
Gikomba, unajua Gikomba alituambia atatengeneza bei ya mtumba. Sasa nimeenda kununua mbele nyingine ambaye nimeona imeandikwa sijui wheelbarrow, imechorwa wheelbarrow. Na hiyo mbele ni mbaya kabisa. Watu wanaenda nyumbani.
Ni kwa sababu aliongezea tax.
Eh? Wanachora sijui trademark yake sijui whatever. Hiyo NDA. Lakini bado anatunyanyasa. Anatunyanyasa. Anafanya nini? Sisi wakulima wadogo tunafinywa bana. Anatunyanyasa.
Haya, sasa niulize swali ya mwisho.
Yes.
Kuna wale vijana wamekuwa mstari wa mbele wa kupigania demokrasia, akiwemo mimi Brenda Kangai, tukiwa na kina Nuru Okanga, tukiwa na kina Kimbikimbi na kina Gaucho. Nyinyi wananchi, mimi nataka kuwauliza, sasa tumewapigania tu nini? Ikifika mwaka ya 2027 nikuje niwaambie nataka kuomba kiti ya woman rep, mtanipatia kura?
Kama utapigana, kama utatupigania kwa wakati huu tutakupatia.
Tutakupatia, lakini usiende huko.
Mtanipatia hiyo kura?
Tutakuangalia kwanza.
Haya, kwa sababu mimi ningekuwa na hiyo nafasi saa hizi, mimi ukweli na kwamba niseme ya kwamba ningekuwa na hiyo nafasi nikuwe parliament, ama hata Uhuru anihurumia nipatie hiyo kazi ya Sabina Chege, mi ningeenda pale bunge, ningeenda nisimame na mwananchi niseme petroli ikipanda hata kuletewa mzigo Gikomba itakuwa gharama juu.
Ndio hiyo.
Yes.
Petroli ikipanda kukuleta samaki hapa itakuwa juu.
Ndio hiyo.
Ndio.
Petroli ikipanda gharama ya maisha yote inapanda.
Yes.
Unanielewa?
Ndio.
So mimi ningesimama na wananchi na ningeomba pia wale wabunge wenye walipata nafasi, wale wako pale parliament, washikilie mwananchi. Wakienda kwa hiyo mswada waambie William Ruto sisi tulitumwa na wananchi na sisi tunakataa hii bill. Kusema ukweli, wananchi, hiyo bill ikipita sisi ndio tutaumia.
Ndio.
Na kunanga njaa ya kabila fulani, si ni kweli?
Lakini
Kama mimi naongea kama msichana wa Mlima Kenya.
Yes.
But najua hii finance bill ikipita hakuna maisha ya Mjaluo na hakuna maisha ya Mkikuyu. Sisi wote tutaumia. Hakuna duka yenye mimi nitaenda nipate unga yangu na 100 ama wewe upate unga yako na 200.
Yes.
Unanielewa?
Ndio.
Mimi ni msichana wa Gikomba, watu wengi wananijua. Nikikuja hapa soko na kujanga na 300, 400, angalau nitafute kitu niende nikazalishe kitu, si ndio?
Yeah.
Saa hii sukari imefika 450. Mimi ukweli wananchi niwaulize kama mimi nawatetea. Honestly, let me ask you. Saa hii sukari ni 450. Ni nini hiyo unaweza nunua na kibarua ya dhao?
Na hebu imagine,
Honestly, hata tukikuja uuze nguo tatu utanunua na nini na 450?
na wamesahau mtoto ajuange ati chai hakuna.
Huyu jamaa bradhangu saizi anapiga pasi hapa, si ndio?
Yes.
Huyu ndugu yangu hapa anapiga pasi.
Ndio.
Akipiga pasi pesa mingi sana atapata ni 500 ama 600.
Kama ameenda.
Mimi nauliza ukweli, sukari ni 450. Bei ya petroli imepanda. Huyu brother atapelekea familia nini?
Ndio hiyo sasa.
Kama sukari ni 420, watoto watakula kweli?
Hawatakula.
Watoto wataenda shule?
Hamna.
Atalipa rent na nini?
Hata school fees amepandisha.
Kama hajaoana, bibi atapatikana?
Hawana.
Lakini unajua lazima tuongee ukweli.
Ati mabibi wanafanya nini?
Wananchi lazima tuongee.
Wametoroka.
Mabibi wanafanya nini? Mabibi wanafanya nini? Mabibi wanafanya nini?
Haya, sasa niulize tu, na mimi nauliza na nawaomba, ikifika 2027 pia nyinyi mko na TV zenu, mko na radio zenu, mmeona wale watu wameshikilia wananchi wenye wajashikilia. Tukikuja hapa 2027 tuombe kura, mtatupatia?
Hey!
Mtawapatia?
Sana.
Unajua mimi sasa nafanya hiyo maoni, nachukua maoni ya mwananchi nipeleke pale, nisukume kwa wale wa MP wako pale, niwaambie waangushe.
Mimi nafanya kazi ya acting women rep. Ule mtu alikuwa women rep za hizi mnaona ako gym. Sijui anaunga muscles apigane na nani. Sijui aje ama aje wananchi.
Hata tumuoni.
Anapanda ndege ako Ulaya kila siku. Sasa mimi kama Brenda Kangai nikaamua wacha vile Gathoni Wamuchomba amechukua maoni, si pia mimi nichukue ya watu wa Nairobi. Si ndio? Na nyinyi mmeniambia bila hamfanyi nini? Hamutaki. Finance Bill 2023 hamufanyi nini?
Hatutaki.
Hamuungi mkono nini? Hiyo bill.
Hata sitaki nyumba.
Na mimi nawauliza nyinyi wananchi, mnataka kuambia William Ruto aje?
Sasa
Hamtaki nyumba ati?
Tunataka kazi, kila mtu ajijengee nyumba kwao. Aende mtu aende ajijengee nyumba yake.
Mko na haja na nyumba?
Hiyo miaka 15 atakuwa wapi?
Hatutaki.
Kwa hiyo miaka 15 atakuwa rais bado.
Mimi hata nikishiba, mimi nikishiba hata nikilala nje sina problem.
Utaenda kuclaim kwa nani?
Nimeshiba. Lakini niko njaa, niko kwa nyumba, hiyo ni nini?
So wewe hutaki nyumba?
Sitaki nyumba, nataka kukula.
Ya nini? Itakupata wapi hiyo nyumba?
Nataka kukula.
Itakupata ukiwa wapi wewe?
Wewe.
Wanga wanasema hivi.
Sasa mlidanganywa na gas.
Ngoja.
Gasi
Gasi
Tarehe 1 ilipita. 1 June zilipita.
Haya, mimi nauliza swali ya mwisho. Kama bill itapitishwa na ma MP juu sisi hatutakuwa pale parliament. Si ni maoni tunachukua na tunaambia baba a make sure wale MP wa Azimio wameangusha mswada kwa manufaa ya wananchi. Tuseme kimikosi Ruto amelipa ma MP na amelipa.
Ipite.
Mtafanya nini kama wananchi?
The following day ni maandamano. The following day ni maandamano.
Kuingia.
Kesho yake tutaandamana.
Na tutaambia mzae asirudi nyuma ama hata yetu mtandike.
Akasia hapo.
Akiwa mbele tumfuate.
Akiwa mbele tumfuate.
So mnamaanisha that hiyo bill ikipita tunarudi kwa barabara.
Ni maandamano.
Tunatoka sisi wote.
Tunarudi wapi?
Maandamano.
Tunarudi wapi?
Maandamano. Na tunaenda wote, sio wale nusu walikuwa wanaenda. Tunaenda wote, hata wamama na watoto.
Tuko wote. Wacha sufuria ile alikuwa anaona.
Ati tunavaa sufuria.
Ewe.
Sasa hakuna.
Sasa kila mtu anavaa sufuria.
Yes. Na vinyasa.
Sasa wananchi mmekuja kuitikia kwamba suluhisho la hii Kenya ni Raila Odinga.
Yes.
Mmeitikia?
Ndio.
Wewe mwenye ulichagua William Ruto kama huyu, nataka kukuuliza.
Hatukumchagua, aliiba.
Hakuna mtu alichagua.
Ni ukweli.
Kwanza ona maeneo mahali uko hapa.
Ruto alinunua government, hakuna muda alimpigia kura.
Maeneo uko hapa, hakuna mtu wa Ruto hapa.
Wewe.
Baba awe na meno, akose meno, Kenya atasema tuko na yeye.
Ruto anatafuta, anafanya revenge kwa Wakenya kwa sababu hakupata kura.
Na si ati anatupea pesa.
Kwa hivyo
Revenge kwa Wakenya wale hawakumchagua na anapiganisha wote kwa sababu alipata kura kidogo, anataka kupiganisha wote kwa sababu
anatutenga juu hatukumchagua.
So unataka kusema 2027 Raila akikuwa kwa ballot
anataka revenge.
Hata ni mbali sana.
Wewe unaenda mbali.
utaamka na umpatie kura yako?
Yeah.
Mapema sana.
Sisi tunataka August hao wamekamilisha
Baba tosha.
Mwaka.
Na ndio sasa
Unataka Raila ingie, unataka Raila kuwe president kutoka August.
ndio hivyo.
Yes.
So nikienda niambie baba asukume server ifunguliwe tumuapishe.
2027 ni mbali sana. Na tuko nyuma yake.
Ama aje? Server ifunguliwe baba afanye nini?
Apishwe.
Sasa wananchi wako baba, kama unaniona, jua ya kwamba mimi nimekuwa ground, nimezunguka, nimeenda Kawangware, nimeenda Githurai, lugha ni ile ile.
Si ndio?
Hakuna mtu ambaye anataka William Ruto. Watu wamechoshwa na William Ruto.
Ni mkora.
Na mimi nikiwa kiongozi wa vijana, hasa watu wa Mount Kenya, mimi nataka kukuambia baba, leo hii niko Gikomba, niko na wananchi hapa, mahasla, wale ambao walidanganywa, watu wa wheelbarrow, watu wa mikokoteni wako hapa na wamekwambia usisukumane hata na mswada sana, sukumana server
Sasa hata vijana wenyewe ifunguliwe.
Nguliwe.
ifunguliwe ukuwe president.
Yes.
Mumeitikia server ifunguliwe baba akuwe president?
Yes.
Wangapi wanasema hivyo? Nione kwa mkono.
Sasa ifunguliwe na maandamano.
Server ifunguliwe na maandamano, baba akuwe president.
Yes.
So mmechoka na William Ruto.
Tumechoka. Hatutaki huyo mtu.
Unajua sisi vijana tunasemanga yote yawezekana bila Ruto, yote
Mkora. Yawezekana bila Ruto.
bila yote yawezekana bila yote yawezekana bila.
Bila Ruto. Yawezekana bila Ruto.
Mimi kama msichana wenu nitasimama na nyinyi, nita make sure baba amejua na ule MP yote ya kwa Azimio, hata kama ko Mandera, ko Garissa, ko Kisumu, wananchi na sauti ya ground wamesema hawataki nyumba, hawataki
Ajue.
Hizo nyumba za matajiri wanapiga picha waende nazo huko.
kutaksiwa tena na hawataki finance bill. So nyinyi mnasema finance bill tawe.
Tawe.
Finance Bill nini?
Sawe.
Bill ikae, si ndio?
Eh, tawe.
Na baba akiitisha maandamano ni kila mtu
Tunaenda kwa fujo.
Watu wote wanaenda.
anatoka.
Bora aweke mwekelewe, tunaenda aje, tunaenda.
Unajua siamini, siwaamini.
Tunaenda.
Hebu nione kwa mkono, mtaenda maandamano? Mtaenda maandamano?
Maandamano tunaenda.
Mtaenda maandamano?
Tunaenda.
Mtaenda maandamano?
Tunaenda.
Mtaenda kutoa Ruto?
Tunaenda.
Safari ya kwenda kutoa Ruto State House tunaenda ama tuendi?
Tunaenda.
Tunaenda ama tuendi?
Tunaenda.
2027 ikifika mtabadilisha wa viongozi ama mtabadilisha?
Tutabadilisha.
Kila MP ako UDA 2027 2027 aende akachunge ng'ombe pamoja na akina Duale.
Ako nje. Ako nje.
Ama aje?
Yes. Yeah.
Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, niko hapa na kuna vijana wa mlima.
Yes.
Acha kututukana ukituita walevi daily. 2022 last year ulituambia wewe ni kijana, ni hustler wa Mlima Kenya na utatushikilia. So saa hizi kushinda umetuambia mambo ya nini?
Ulevi.
Amesema Kenya ni kampani yake.
Ya ulevi, ya ulevi.
Eh, kampuni yake na Ruto. Tulisikia yote.
Unaona amesema Kenya ni kampani yake. Wakati Uhuru aliingia, ilikuwa kampani ya Uhuru ama aliunganisha watu wote?
Na tukawa Romu.
Na kukuwa hivyo, si ndio?
Yes.
Kila Mjaluo, Mkikuyu, Mkamba, kila kabila yote ilikuwa inatoshea.
Wewe ni mkabila gani kwanza?
Mimi ni Mmeru.
Meru.
Allah.
Sawa.
Na mimi ni Waingo.
So William Ruto, umeona hakuna mwananchi anakutaka.
Ni ukabila ako nayo, ni ukabila ako nayo.
Ametuumiza.
Ukabila.
By the way, wananchi tuongee. Saa hii school fees imepanda. Watoto hata wengine hayuko shule.
Hawako na majogora hapa.
Si ndio?
Hapo.
Saa mimi nataka kuambia Ruto ni either arekebishe maisha ya mwananchi ama tumtoe nje.
Ama tumtoe.
Ama aje?
Hakuna kurekebisha, anarekebisha aende.
Kama Ruto hatarekebisha aende wapi?
Aende nyumbani.
Hawezi rekebisha, yeye ni kichwa ngumu.
Haya. Asanteni sana, hiyo ni maoni ya Wanagikomba, ile pati ya mtumba na pati ya pasi.
Yes.
Na tumeshukuru sana na ninatumaini sana. Mimi nikiwa msichana wa baba mwenye ako kwa ground, nitaambia Raila Odinga hiyo bill ianguke. Na ile message tunaambia baba, wananchi wamefanya nini? Wamekataa hiyo bill.
Na after 2 weeks tena urudi. Wewe.
Hao wabunge wakikae huko wakijua wameendea wananchi, hawajaenda tumbo zao.
Nairobi inakaa kama Kinshasa.